Naam, asante sana na uchambuzi wetu jioni hii hapa. Tuanzia pale Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Donald Trump ataka kuisaidia Ukraine pamoja na Urusi kufikia mazungumzo chini ya miezi miwili kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump. Sasa inafahamika zaidi kuhusu nia ya rais mteule huyo wa Marekani juu ya suala lake la Ukraine. Donald Trump amemteua jenerali mstaafu Keith Kellogg kuwa ni mjumbe maalum wa Ukraine pamoja na Urusi. Mshauri huyu wa zamani katika usalama wa kitaifa na makamu wa rais Mike Pence wakati wa muhula wa kwanza kabisa wa Trump ana jukumu ambalo tayari limefafanuliwa kwa kumaliza mzozo huo. Wanasema Donald Trump akiendelea kurejelea wakati wa kampeni za uchaguzi, yeye akichaguliwa kuwa rais basi atamaliza vita nchini Ukraine katika muda wa saa 24 kulingana na Donald Trump. Kama angekuwa katika ikulu ya Marekani mnamo mwaka wa 2022 vita visingetokea kamwe. Maoni hayo yanashikiliwa na Keith Kellogg, jenerali mstaafu ambaye amechaguliwa na Donald Trump kama ni mjumbe maalum wa Ukraine pamoja na Urusi. Kwa miezi kadhaa sasa, jenerali huyu wa zamani wa nyota tatu amekuwa akiboresha hati za uchambuzi wa zamani wa CIA Fred Fries katika memo ambayo imechapishwa mwezi wa Aprili aliwasilisha mawazo yao. Msaada wowote wa kijeshi wa Marekani ujao utahitaji Ukraine kushiriki katika mazungumzo ya amani pamoja na Urusi. Amesema kwa hivyo basi Washington ingetishia kupunguza msaada wa kijeshi kwa Kiev ikiwa Ukraine itakataa kushiriki meza mazungumzo. Ujumbe huo pia upo katika upande wa Urusi ambao unasema kwamba ikiwa pia Urusi haitaki kufanya mazungumzo, basi kinyume chake Marekani itaongeza msaada wake kwa Ukraine. Hati hiyo pia inataka kuahirisha wanachama wa Ukraine katika NATO kwa muda mrefu ili kumshawishi rais wa Urusi Vladimir Putin kushiriki katika mazungumzo ya amani. Wasiwasi wetu ni kwamba hii itageuka kuwa ni vita vibaya ambavyo vitaua kizazi kizima pamoja na vijana. Fred Crazy ameelezea shirika la habari la Reuters mwezi Juni mwaka huu, hii kabla ya kubainisha kuwa amani ya kudumu nchini Ukraine ingehitaji hakikisho la ziada la usalama, hasa kuipa Ukraine silaha. Na wakati hayo pia ikiwa inaendelea, tunaambiwa kwamba Ukraine imepata miili 502 ya wanajeshi wake kutoka Urusi. Mamlaka ya Ukraine imetangaza siku ya leo kuwa Urusi imeikabidhi miili ya wanajeshi 502 ambao waliuawa katika vita kati ya nchi hizo mbili bila kusema ikiwa ni mabadilishano. Wanasema hili ni tukio la pili la aina hii mwezi huu Kiev baada ya kupata miili ya wanajeshi 563 mapema mwezi Novemba. Urusi inadai kwamba kuchukua udhibiti katika kijiji kipya huko mashariki mwa nchi hiyo. Jeshi la Urusi limedai kuchukua udhibiti wa kijiji kipya kusini mwa Donbas, eneo la mashariki mwa Ukraini ambalo Moscow inataka kuliteka na ambapo wanajeshi wa Urusi wameongezeka na waongeza kasi ya kusonga mbele katika msimu huu. Kundi la kusini la majeshi ya Urusi limekomboa mji wa Rubizhne, imetangaza wizara ya ulinzi ya Urusi. Hii pia inataja kutekwa kwa kijiji kingine katika mkoa wa Donetsk, lakini eneo lake halisi bado halijaainishwa. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Irani, Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza zinajadili uungwaji mkono wa Teherani kwa Urusi. Mazungumzo yanafanyika siku ya leo Ijumaa huko Geneva kati ya Irani, Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza kujadili suala la nyuklia la Irani, Urusi pamoja na hali ya Mashariki ya Kati, chini ya miezi miwili kabla ya kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya Marekani. Mwanadiplomasia nambari 2 wa Ulaya Eric Mora amesema kwamba alikuwa na majadiliano ya wazi kabisa huko Geneva siku ya Alhamisi jana na Majid Takri na Kazlet Habibi, manaibu wawili wa waziri wa mambo ya nje Abbasi. Mazungumzo hayo yamejiri huku uungwaji mkono wa Irani kwa Urusi ambao unapaswa kukoma, suala la nyuklia ambalo lazima lipate usuluhisho la kidiplomasia juu ya mivutano ya kikanda. Anasema ni muhimu kwamba pande zote ziepuke kuongezeka na kuongeza mgogoro na haki za kibinadamu, amesema katika mtandao wake wa X.
Waziri huyo katika upande wake amebaini kwamba Ulaya imeshindwa kabisa kuwa ni mhusika makini katika suala la nyuklia baada ya kurejea tangu mwaka wa 2018 kwa vikwazo vya Marekani dhidi ya Teherani ambavyo nchi za Umoja wa Ulaya inazipinga. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Irani ambaye anahusika na masuala ya kisheria pia ametoa wito siku ya Ijumaa leo hii katika mtandao wake wa X kwamba EU kuachana na tabia ambazo zinaonekana kuwa ni za kutowajibika na Teherani katika mfululizo katika masuala ya kimataifa, hususan vita vya Ukraini pamoja na Gaza. Mkutano wa leo Ijumaa umegubikwa na usiri mkubwa zaidi, hata majina ya wawakilishi wala mahali ambapo wanadiplomasia hao kutoka katika nchi hizo wamekutana. Mkutano huu unafanyika katika hali ya mvutano mkali katika Mashariki ya Kati, kati ya Irani, washirika wake pamoja na Israeli, na kabla ya kurejea kwa Donald Trump katika ikulu ya Marekani. Donald Trump ni mwanzilishi wa kile ambacho kinaitwa ni sera ya shinikizo la juu kabisa dhidi ya Irani wakati wa muhula wake wa kwanza. Kwa Teherani, lengo la mazungumzo hayo ni kuepusha hali mbaya kabisa maradufu ambayo inaifanya Irani kwa mara nyingine tena ikabiliwe na sera hii ya Marekani pamoja na wakati huu ile ya nchi za Umoja wa Ulaya. Mchanganuzi katika masuala ya siasa kutoka Irani, Mustafa, ameeleza shirika la habari la AFP, kwa sababu katika suala hilo la nyuklia ambayo zinaongezwa shutuma za magharibi kwamba Irani inaipatia jeshi la Urusi ndege zisizokuwa na rubani kwa ajili ya vita vyake nchini Ukraini, jambo ambalo Teherani imelikanusha. Na pale nchini Kenya tunaambiwa kwamba makanisa mbalimbali yameweka tumbo joto rais wa nchi hiyo. Kenya wanasema tangu wakati wa mwezi Novemba makanisa kadhaa yameeleza kutokuwa na imani na rais wa nchi hiyo Samuel Ruto. Wanasema makanisa yamempa kisogo William Ruto, rais wa Kenya, mnamo Novemba 27 mwaka huu. Muungano wa makanisa ya Kiinjilisti nchini Kenya EAK ulitoa wito wa kongamano la kitaifa la mrejesho kujadili changamoto ambazo zinakabili nchi hiyo. Muungano huo umezungumza kwa kukosoa utawala wa rais huyo. Wanasema kwamba ni wakati wa Wakenya kukusanyika ili kutetea taifa lao dhidi ya mashambulizi ambayo yanalikabili taifa hilo. Askofu Philip Kitoto alisema siku ya Jumatano kwamba anatoa orodha pana ya watu ambao wasiowajibika katika sera ya William Ruto, ushuru mwingi, mageuzi yasiyofaa, pamoja na afya, elimu, ufisadi, ghasia za polisi, mashambulizi dhidi ya uwiano wa kijamii. Kanisa la kwanza kabisa ambalo lilianza kumkosoa rais wa Kenya ni kongamano lenye nguvu la maaskofu Katoliki nchini Kenya mnamo Novemba 14 lilimshutumu rais huyo katika utamaduni wa uongo. Anasema lina wasiwasi kuhusu nia ya rais huyo kusalia madarakani. Mageuzi ya kikatiba kwa kweli yanafanyiwa kazi ili kuongeza muhula wa urais kutoka katika miaka 5 hadi 7. Mwishoni mwa mwezi wa Juni, Rais William Ruto ambaye aliingia madarakani mwaka wa 2022 kwa ahadi ya kuwatetea watu walio na maisha duni, aliondoa rasimu ya bajeti ambayo ilipingwa mitaani na kusababisha vurugu na kukosa amani hapo awali, lakini ambalo limegeuka kuwa ni chafuko haswa katika mji mkuu wa Nairobi. Mashirika ya haki za kibinadamu yalikashifu kabisa ukatili na kulingana na wao ukandamizaji usio na uwiano pamoja na haramu dhidi ya mikusanyiko hiyo pamoja na vifo wakati wa makabiliano hayo ya makumi ya watu na kukamatwa kiholela kwa makumi ya watu wengine.